إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، نعوذ بالله من الضلال. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad, sala na salamu zimshukie juu yake na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, taenda kuzungumzia ahamiyatu sala, hayya ala sala, njoo usimamishe ibada ya sala. Kabla sijaendelea na hutuba yangu, ningeweza kutoa maelezo mafupi kunako na hutuba hii ilitangazwa kwenye vyombo vya habari kuwa Sheikh Nuruddin Kishki ndiye atakayekuwa ni khatibu, lakini ma'al asafi shadid, kwa masikitiko amepatwa na udhuru ambao uko dhidi yake. Kuna rafiki yake kipenzi amefiwa na mama yake, hivyo amedharurika na kuelekea msibani Unguja kwa ajili ya mazishi, na mazishi yalikuwa ni majira ya saa 4 na isingewezekana kurejea kuja katika hutuba. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wamepata hili tangazo wasije wakaona kama wamefanyiwa khiana, bali imetokea dharura. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja tuzungumzie umuhimu wa sala. Ndugu yangu Muislamu, as-sala, swala ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ruknu thani min arkani al-Islam, ni nguzo ya pili baada ya shahada mbili. Hawezi kuwa mtu Muislamu akawa yeye ameshuhudia tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, thumma kafa an yakuna musliman bihadhihi alkalima biduni an yuqima as-salah, kuwa tu Muislamu kwa hili neno pasipo kusimamisha ibada ya sala tano. Kuthibitisha hilo, Uislamu umeamrisha sala tano kila siku mara tano. Ili kulithibitisha hili neno ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, huwa uko nayo daiman ila qiyami saa, ila almaut, uko nalo mpaka utakapokufa. La ukiacha sala, ina maana wewe umeacha la ilaha illa Allah. Kila swala inayo tashahud na ni rukun min arkan.
As-sala, tashahudi ni nguzo katika nguzo za swala, na miongoni mwa maneno yanayosoma kwenye tashahud, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, nashuhudia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Unatoa shahada kila siku mara tano. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha wewe lazima urenew Uislamu wako kwa siku mara tano. Usipo urenew Uislamu wako na expire. Wewe ulioacha swala siku mbili umeshakuwa si Muislamu. Wewe uliacha swala wiki, wewe si Muislamu. Wewe uliacha swala mwezi, wewe si Muislamu. Wewe uliacha swala miaka, wewe si Muislamu, kwa sababu unatakiwa urenew Uislamu wako kila siku mara tano ndani ya swala tano. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na ndio maana tunatakiwa tuzungumzie umuhimu wa sala tano. Kuonyesha umuhimu wa sala tano, amri zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko ardhini, lakini hakuna amri yoyote ambayo imeamrishwa kwa namna ya kipekee na namna ya kitofauti kuliko amri ya sala. Amri ya jihadi ni amri ngumu na ni amri nzito, Mtume kateremshiwa ardhini. Amri ya haji ni ibada adhimu na ni ina gharama ya muda, ya mali, ya kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Mtume Muhammad akiwa ardhini. Amri ya saumu ni amri ambayo wameamrishwa hata waliopita kabla yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiwa ardhini. Hata shahada tumeiamrishwa tukiwa ardhini, lakini sala Allah akaandaa msafara wa kipekee na wa kitofauti, na ikawa kwa msafara huu ni muujiza wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amefaradhishiwa sala tano mbinguni katika safari ya Isra na Mi'raj, kusafiri usiku na kupandishwa mbinguni na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akiwa anazungumzishwa na Allah moja kwa moja. Amri zote amemtuma Jibril amletee aje amsomee wahai, lakini amri ya sala Allah akamwamrisha wakiwa wanazungumzishana live. Ilikuwa iwe ni sala 50, lakini zikapunguzwa kwa kuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala tano zikiwa ni kwa ujira wa sala 50. Ndugu yangu Muislamu, swala ndiyo jambo la kwanza kabisa ambalo atahesabiwa nalo Muislamu baada ya kufariki kwake, na ikisha tengamaa ikatizamwa ikakutwa swala ndiyo iko vizuri, swala imetengamaa, swala imekaa vizuri, hapo sasa ndipo amali zingine zitaangaliwa. Na ikikutwa swala haipo vizuri au haipo kabisa, hakuna kitakachoangaliwa katika amali zingine, bali wewe utakuwa ni mwenye kuhukumiwa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ingelikuwa swala haimtoi mtu akiiacha katika Uislamu, isingekuwa ni jambo la mwanzo kuhesabiwa siku ya Kiyama utakapokuwa umefariki. Ndugu yangu Muislamu, swala ni nuru, swala ni mwongozo, swala ni utetezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayeiacha sala afahamu kuwa huyo mtu amepata hasara iliyokuwa kubwa hapa duniani na huko akhera. Ndugu yangu Muislamu, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha sala katika Qur'ani katika sampuli nyingi za aya na aina nyingi za aya. Miongoni mwayo ni Allah alivyosema, wa aqimu salata wa atu zaka katika suratul Baqara. Hii inaonyesha kwamba swala ni kitu kikubwa sana. Waqad faradaha Allah ala abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fawqa sab'a samawat min safarihi ila al-mi'raj. Kama annahu subhana, kama ambavyo ilivyo swala hii, yukaffiru biha as-sayyi'at, Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule atakayesimamisha, Allah humfutia madhambi yake, wa yarfau biha darajat, na Allah humuinua mja huyu anayeswali sala tano daraja nyingi, minnata minhu wa fadla, kuwa ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala anayempatia mja huyu na ni fadhila kupitia hiyo swala. Wa mimma yadullu ala fadliha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kinachoonesha ubora na utukufu wa sala ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum, mwaonaje lau pakipatikana mto mlangoni mwa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yaumin wa laila, akawa mto huo huyo mja anakoga kwenye ule mto kila siku mara tano. Hal yabqa min darnihi shay, je, yatarajiwa kabisa kubakia uchafu wowote kwa huyo anayekoga mara tano? Qalu la yabqa min darnihi shay, hapana ewe Mtume wa Allah, huyu mja la shaka kwa kuoga kwake mara tano kwa siku atakuwa ni msafi mtakatifu, hasiyobakiwa na uchafu wowote katika mwili wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fadhalika mithlu salawatul khams, huo ni mfano wa swala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sala tano hukufutia wewe madhambi na makosa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi nyingine, as-salawatul khams, swala tano, waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa hadi Ijumaa, kafaratun lima bainahun ma lam tughsha alkabair. Hizi ibada swala tano na Ijumaa hadi Ijumaa ni zenye kumfutia mja madhambi yake, muda wa kuwa mja huyu hajajidumbukiza katika madhambi makubwa. Fahadha fadlun, na hizi ni fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia kunako na swala tano. Ikimaanisha jambo, inamaanisha kwamba swala ni ibada adhim na ni ibada tukufu, na kisha ina ujira mkubwa na ina kazi kubwa kwa mja, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha fazia bishay'in, akifikwa na jambo ambalo limemtesa linamhangaisha, fazia ila sala, anakimbilia kwenda kuswali. Bimaana anna sala aunun min Allah, swala ni msaada, swala ni utetezi, swala silatun baina al-abdi wa rabbi, swala ni mafungamano na swala ni mahusiano na mawasiliano baina yako wewe mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiacha swala wewe umekata mawasiliano na Mola wako. Ukiacha swala wewe umekata hitajio lako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikata swala umeacha kupewa msaada na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada utakapokuwa na shida, mitihani, misukosuko, pa kukimbilia si kwa waganga, si kwa wapiga ramli, si kwa watabiria nyota, sio kwa makohani, sio kwa yoyote, bali ukimbilie kwenye kusujudu na kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyokuwa anakimbilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, huu ni utukufu wa swala. Wapo katika sisi leo hii, wapo walioacha swala kimoja, hawaswali hata kidogo. Wapo katika sisi tunaswali baadhi ya swala na zingine tunaziacha, na wapo katika sisi tunaswali lakini tunaswali mara wakati umepita, mara tunazikusanya, mara tunaswali peke yetu, hatuswali jamaa katika wanaume. Hivyo ndivyo tunavyoswali. Lakini ile swala ya kuswali kwa wakati tena jamaa msikitini ipo kwa wachache, na kumekuja makemeo makali na adhabu kali kwa mtu ambaye ameacha swala.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwazungumzia katika aya ambazo amewazungumzia makafiri, na hii inarudi katika ile dalili ya kuwa mtu atakayeacha swala ametoka katika Uislamu. Kwa nini Allah awazungumzie makafiri alafu kisha hawa hawa siku ya Kiyama watakapokuwa wameingia motoni wanaulizwa ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. Wanaulizwa ishu gani, dhambi gani, maasi gani yamewafanya muwe leo motoni? Hawajasema tumeiba, hawajasema hatujaenda haji, hawajasema hatujafunga, hawajasema hatujatoa zaka, hawajasema hatukuunga udugu, hawajasema hatujafanya kadha wa kadha. Qalu lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa hatuswali, sisi tulizipoteza swala tano. Kuacha swala ndiyo ugonjwa mkubwa wa vijana wa Kiislamu wa leo, ndiyo ugonjwa wa mabinti wa Kiislamu wa leo. Kuacha swala ndiyo imekuwa tatizo kubwa. Wengi wetu tunaswali swali kwa maana ya kuwa hatutimizi swala, hatuziswali kwa wakati, na wale wanaoswali hawaswali jamaa, bimaana wote swala ni ngonjwa. Idhan qalu lam naku minal musallin, hatukuwa tunaswali, hatukusimamisha ibada ya swala tano. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabiyu hadhihi al-umma, atlaqa ismu kafir ala tariki salah. Mtume wa umma huu kamuita kafir asiyeswali, na akaweka tofauti ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuwa ni nini? As-sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, tofauti iliyopo kati yetu na wao, ay almunafiqun, tofauti iliyoko kati yao na sisi Waislamu, ay almunafiqun, as-sala, ni swala tu. Faman tarakaha faqad kafar, atakayeacha swala afahamu kuwa amekufuru. Hii hukumu ameitoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sio hivyo tu, hata sahaba zake, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni wakali mno kwa mtu asiyoswali, na walikuwa wanachukizwa mno kwa mtu asiyoswali, na walikuwa wanaona ni mtu wa hovyo asiyo katika Uislamu na wala hayupo katika jumla ya Waislamu. Kana ashab Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufur ghayra as-salah. Katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa hawaoni kitu mtu akikiacha katika Waislamu wa huyu mtu amekufuru kama kuacha swala. Qala Umar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu anasema, amma innahu, hakika ilivyo, la hadha li ahadin fil islam adaa as-sala, hana nafasi mtu katika Uislamu yule ambaye ameiacha sala. Qala Abdullah, kaifa yatibu laka almaqamu fi hadha adh-dhanb, wewe unajionaje Katika nafasi ya kujiita ni katika Waislamu na wewe hausimamishi swala. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuita huyu mtu aliyeacha swala ni munafiki au ni kafir. Wewe kama Muislamu unajionaje? Unajisikiaje? Unahisi vipi kuwa wewe umeitwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam umekufuru? Hii inatakiwa kama huswali ujirudi nyuma, utekeleze ibada ya swala tano, na mambo yako yatatengamaa vipi? Yatanyoka vipi? Yatarekebishika vipi? Wewe umeshakata mawasiliano na muumba wako, umeshakata mawasiliano na mwenye kukuruzuku, umeshakata mawasiliano na yule anayekupa pumzi, umeshakata mawasiliano na yule anayerekebisha kila kitu. Yeye ndio ameshikilia kila kitu. Kama utaimba maisha magumu, wewe mwenyewe ndio ambayo hujataka yawe ni rahisi, kwa sababu yule anayerahisisha maisha umeshakata mawasiliano naye. Unaimba huna kazi, yule anayeruzuku kazi huna mawasiliano naye. Unaimba huna riski, yule anayeruzuku huna mawasiliano naye. Unaimba unaugua, anayeponya huna mawasiliano naye. Kaifa tashfi, vipi utapona? Na ni nani atakayekuponya? Ibrahimu alayhi salam aliimba kwa kusema huwa alladhi yuhyi wa yumit, Allah ndiye yeye anayehuisha na anayeficha, anayehuisha na anayefisha. Na akasema yeye ndiye anayeniruzuku na anayeniponya. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na nitakapougua ndio yeye atakayeniponya. Unaimba unaugua, nani atakayekuponya kama sio Allah subhanahu wa ta'ala? Na ni wapi kwa kumpata? Na ni wapi pa kuongea naye kama si katika swala? Swala ni ibada nyepesi na ni rahisi. Kila swala haiwezi kumaliza dakika 5, haiwezi ikala muda wako wa maisha yote ya siku, saa 24 kwa siku. Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku kakupatia masaa 24. Ndani ya masaa 24 toa dakika 5 5 mara 5, dakika 25 za kuja msikitini, kila dakika 5 na swali, kila dakika 5 na swali. Ndani ya masaa 24 toa dakika 25 ndio za kumpa Allah subhanahu wa ta'ala kuingia msikitini na kuswali. Lakini umefanya kiburi, haujaweza kwenda kusimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala kuinamisha mgongo wako kurukuu, wala kuinamisha viungo vyako kuviweka chini kusujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo nafikiri wewe utakuwa na mahusiano gani na Mola wako? Allah akikutana na wewe hauswali, unafikiri atakupokea kwa furaha au atakupokea kwa hasira? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakapofariki aliyekuwa haswali siku ya Kiyama, akiwa kaburini, kila inapofika wakati wa swala anatumwa malaika wa adhabu ambayo anamshushia huyu asiyeswali kitu kizito kinakandamiza kile kichwa chake na kukiponda kile kichwa chake mpaka hadi itakapokuwa imemalizika wakati wa swala. Hii ni adhabu ya hapa kaburini. Na vipi adhabu ya akhera? Mtume sallallahu alayhi wasallam amepita katika safari yake ya Miiraji, wakati anapewa swala akakuta hii hali ya yule anayeadhibiwa kaburini kiasi hichi. Akauliza, man haula, ni akina nani hawa watu? Jibrili akamwambia, hawa ni wale wasioswali. Ndugu yangu Muislamu, hakika ya swala ni kitu adhimu. Ndiyo wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa hai na wakati anataka kukata roho yake. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sala as-sala as-sala, jamani kuswali, kusimamisha ibada ya swala tano. Wa mimma malakat aymanikum, na zile dhamana zilizopo mikononi mwenu. Huu ndio wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma qad sami'tum fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu yangu Muislamu, siku moja Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an yamshi fi janazatin, alikuwa anatembea na mtu wakiwa wanasindikiza janaza. Faqala lirajulin, yule aliyokuwa anafuatana naye akamuuliza akamwambia, araita hadha almahmulu ala an-na'ash, wamuona huyu ambaye amebeba kwenye hili janaza? Yule aliyokuwa anatembea na Hasan al-Basri ndiye aliyemuuliza, araita hadha almahmulu ala an-na'ash law aada ila dunya hal yaudu ila maasiya, lau akirudi duniani ikawa tu ghafla Allah subhanahu wa ta'ala akamfufua, hivi watarajia huyu mja atarudi kwenye madhambi? Kama ni kuacha swala, ataacha swala huyu aliyebebwa leo hii kwenye hili janaza? Qala la ya Hasan, yule bwana akamwambia hapana, haiwezekani, hawezi kurudia, bali atakuwa ni mcha Mungu huyu mja, na kama ni kufanya ibada atasimama vizuri kwenye sala tano. Qala Hasan al-Basri akamwambia fa anta idhan, akamwambia jifanye kama ndio wewe sasa. Wewe si umehukumu huyu, lau akirudishwa tu sekunde chache hapa duniani hatofanya kingine zaidi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Geuza iwe ndio wewe ambao ndio uko hai. Si una akili timamu sasa hivi? Si una tafakari? Si unaona mazingira alionayo huyu aliyobebwa? Hili swali nijiulize mimi na wewe. Lau leo hii jiweke kwenye janaza hapo ulikokaa, hivyo hivyo jifanye ndio maiti, umekufa, umebebwa, watu wanaimba wanakupeleka makaburini. Waweza kuacha swala lau ukirudishwa? La shaka jawabu hautoacha. Waweza kuchelewesha swala lau ukirudishwa? Jawabu hautoacha. Famina al-yawm fasaidan, weka azimio, weka azimio kuanzia dakika hii ulioko hapo. Kama swala zako zinalegalega, weka makubaliano na Mola wako, utazirekebisha swala zako. Weka maazimio na nafsi yako, utayaacha maasi yako. Weka maazimio na yale ambayo unayakurubia katika maasi, umeshaagana nayo. Hapo sasa ndio utakuwa umetengamaa. Hakuna njia wala hakuna suluhisho kama kuchukua maamuzi, na maamuzi ndio kila kitu. Bila ya kuwa na maamuzi huwezi kufanya kitu. Aliishi Abdul Muttalib na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa anampenda, akiwa anamuhami, akiwa anamlinda, akiwa anamhifadhi na akitambua Mtume Muhammad ni mtume wa kweli, lakini hakuchukua maamuzi, kafa kafiri. Bila ya kuchukua maamuzi huwezi kurudi kwenye njia sahihi. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat almuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana mimma nurid.
Wanajina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ij'alna mimman yuqimuna as-salah ana al-layl wa atraf an-nahar. Allahumma ij'alna muqima as-salah min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha illa ghayruk wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa aqimis salah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.